Tundu Lissu kwa habari ya kumuita Mama Matope, maneno yangeweza kutumika mengine ambayo yangeweza kusaidia na kueleweka zaidi kuliko labda vile vilivyo ya maneno ambayo yalitumika. Kuhusiana na hili swala la Mheshimiwa Tundu Lissu kwa habari ya kumuita Mama Matope, mimi kwa upande wangu mimi naona kwamba kwanza wale ni viongozi wote, lakini pia mama kama mama ni rais wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu kama mwananchi nilikuwa naomba kwamba siasa pia zisitufanye tukaharibu labda vizazi vinavyokuwa, kwa sababu kwa upande wangu mimi kusema ule ukweli naona kwamba maneno yangeweza kutumika mengine ambayo yangeweza kusaidia na kueleweka zaidi kuliko labda vile vilivyo maneno ambayo yalitumika. Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akitoa maoni mbalimbali na tumekuwa tukimfuatilia. Ni kweli mengine amekuwa kweli akisaidia kwa kiasi kikubwa, lakini katika hili kama mama, kama mzazi, na mimi nimeguswa kwa upande wangu kwamba hapana, inapofika sehemu basi kama tuna jambo ambalo tunaweza kuliongea basi tuliongee tu kama viongozi, kwa sababu sisi tunawaangalia kama viongozi. Sasa kama viongozi tunavyowaangalia, kuna maneno ambayo tunaweza tukayaongea leo, lakini kesho mtoto wako akakuita hivyo ukaona hana adabu, lakini kumbe alilipata kutoka kwako. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwamba yule ni mama na yule ni kiongozi mkubwa. Hakuna mwananchi ambaye anakataliwa kutoa maoni, atoe maoni yake, lakini tuangalie labda zile lugha ambazo zinaweza zikaleta ukakasi kwenye jamii, hasa kwenye kizazi ambacho kinakuwa. Mimi niombe tu kwamba kwa sababu wale wote ni viongozi na huyu ni rais wa nchi yetu, mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Lissu kama inawezekana na kama atanisikia, basi atafute muda wa kwenda kuongea na mama, lakini kuna umuhimu sana wa yeye kuongea na mama, hata kumuomba msamaha, kumuomba radhi kwa haya maneno. Ninajaribu kukumbuka scenario za Mheshimiwa Lissu huko nyuma, hasa zile ambazo alipata matatizo yale ya kuvamiwa. Katika viongozi wa mojawapo ambao niliwaona wakienda katika roho ya huruma kabisa, mmojawapo alikuwa ni mama. Alifika pale Nairobi alikolazwa, alimuona mama, akamfuata kule alikokuwa mheshimiwa nje, lakini pia alimuona. Sasa nikijaribu kuangalia yale yote, sidhani kwamba yanastahili mama kuitwa yale majina yote ambayo ameitwa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tu kwamba kwa viongozi wa ngazi za juu, siasa pia zisitufanye tukaharibu muonekano wa matamshi yetu au wa maneno yetu. Mama amekuwa ni mwema sana. Kwa hiyo hata kama kuna jambo dogo ambalo limekwenda kinyume, yule ni mwanadamu kama wanadamu wengine, litafutiwe njia na maneno ambayo yanaweza yakatatulika. Sababu mimi siamini katika maneno makali, maneno ambayo labda hayana busara sana yanaweza yakatumika kusolve issue. Issue zinasolviwa na kukaa chini, wapi kuna shida, tukakubaliana, wakaongea vizuri, kwa maneno mazuri tu vikaeleweka.
Sorry ass DJ.